Biashara ya kuku bwana inasuasua, yaani uendeshaji wake sio mzuri, kwa sababu tunategemea sana msimu. Biashara ya kuku msimu inakuwa biashara, ukikatika msimu basi inakuwa biashara ngumu kuliko maelezo. Kwa hiyo inakuwa mtaji haukui, ukipata faida kwenye msimu, kwa hiyo miezi karibu 9 yote ile inakuwa sio ya kupata faida, ya kukaa tu basi. Kama unavyoona hivi wateja waoni. Kwa hiyo hii hali mpaka inafika jioni ndo hali hii unaiona hii. Watu wa vijijini sisi hapa tunakuwa kama mawakala tu, kutoka huko wanatuletea hapa, sisi tunawapokea tunauza.
Kuku sasa hivi kwa kweli imeshuka. Kuku nauza 17,000 mpaka 18 mpaka 20. Yaani tofauti na msimu. Maana msimu tulikuwa tunauza 30, 35 mpaka 25. Lakini sasa hivi bei imeshuka.
Jina naitwa Swaiba Rajabu Hamisi, muuzaji wa kuku, miguu ya kuku. Kwa sasa hivi biashara ya kuku imepungua kutokana na msimu sasa hivi umeshaisha. Ila kipindi cha msimu kuku tulikuwa tunauza kwa kweli. Biashara ilikuwa imechangamka.
Kwa jina naitwa Neema. Neema Hasani Mwali kutoka Tandika hapo. Biashara yangu ya kuku nachinja, nanunua kuku nauza vipande hapo. Namshukuru Mwenyezi Mungu napata riziki. Changamoto zipo kwa wateja hazikosi. Mteja unamwachia leo vipande, kesho ukienda hana hela, anakutukana, anakudharau. Hivyo maisha yanaenda, lakini tunashukuru tunaishi na watoto wanasoma, wanakula.